Jeshi la polisi mkoa wa Mwanza linamshikilia mkazi wa Buhongwa jijini humo Rose Joshua mwenye umri wa miaka 27 kwa tuhuma ya wizi wa mtoto wa kiume. Kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza Ramadhani Ng'anzi amesema kuwa tukio hilo lilitokea Desemba 19 mwaka huu saa 4 usiku katika eneo la dampo soko la Machinga, kata ya Buhongwa, wilaya ya Nyamagana. Amesema kabla ya mtuhumiwa huyo kufanya wizi huo alijenga utaratibu na mama yake ambaye aitwaye Stella Damas ambaye ni mfanyabiashara wa eneo hilo la dampo la soko Machinga. Na nukuu, baada ya mazoea hayo, baadaye mtuhumiwa alimuomba mama huyo amsaidie kumbeba mtoto wakati akiendelea na shughuli zake za kibiashara, kisha akatoweka naye kwenda kusikojulikana, amesema. Kamanda Ng'anzi amesema baada ya kitendo hicho mama wa mtoto alitoa taarifa polisi, ndipo ufuatiliaji wa haraka ulipoanza kufanyiwa kwa kushirikiana na polisi wa mkoa wa Kigoma, na mtuhumiwa alikamatwa mkoa wa Kigoma na kumuokoa mtoto akiwa hai na mwenye afya njema. Uchunguzi wa awali umebaini mtuhumiwa alifanya uhalifu huo ili kunusuru ndoa yake baada ya kukosa mtoto kwa muda mrefu. Haya ndiyo maneno ambayo alisema kamanda wa polisi. Mimi naitwa Sigifidi Kiawike. Wewe kwa ile ambayo limetokea, nini unakiona ama nini kifanyike au nini kiwe kwa afya nzuri na mambo mazuri zaidi? Mimi sina cha ziada, nikwambie tuendelea kusubscribe, kucomment ili kupata notification mbalimbali kupitia hapa pa Mandai TV. Hii ndiyo sehemu pekee ambako tunakuwa na mambo mengi ya kukuhadisia wewe na kukupa kwa kina zaidi.